TV na jina langu ni Goodluck Christopher. Kipindi hewani ni Neno la Uzima, kipindi ambacho huwa kinaruka kila siku ya Jumapili na tunakuwa tunazungumza na watumishi wa Mungu. Katika siku ya leo tupo ndani ya kanisa la FPCT tawi la Nzaza hapa Kabanga wilayani Ngara mkoani Kagera nchini Tanzania, na napata nafasi pia ya kukutana na Joseph Barindie ambaye ni katibu wa kanisa hili, lakini pia ana taaluma ya uchungaji. Kwa hiyo nitapata nafasi ya kuzungumza naye kwa mada ambayo tunayo siku ya leo ni Ukristo. Atapata kutuelezea Ukristo ni nini na mambo mengi kadha wa kadha tutaendelea kuyadadavua hapa hapa Simamia TV. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibu sana katika kipindi chetu cha Neno la Uzima ambacho kinaruka kila siku ya Jumapili, na kama ambavyo nilikujuza awali ni kwamba mada tulionayo ni Ukristo.
Asante sana. Awali ya yote niwasalimie ndugu watazamaji na wasikilizaji. Kwa majina kama walivyokwisha kutaja na mtoa habari, mimi naitwa Mchungaji Joseph Barindie.
Nikukatishe kidogo kabla hatujaendelea, kwa sababu ni kipindi ambacho kinamhusu Mungu, tungeweza kufungua kwa maombi mafupi tu.
Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba yetu, tunakushukuru kwa ajili ya mchana wa leo. Asante kwa kutupatia neno lako la uzima katika mchana wa leo. Wabariki wote wasikilizaji na hata watazamaji wanaotazama, ili Mungu aweze kutubariki pamoja katika tafakari hii ya mchana wa leo katika neno lako. Katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Amen. Sasa mchungaji, tuweze kuendelea sasa pengine dhana ya Ukristo. Tunapozungumzia Ukristo ni nini hasa?
Dhana ya Ukristo maana yake, Ukristo maana yake ni sehemu ya kumtambua Mungu. Na ukishamtambua Mungu ukajihoji, ukajua wewe ni nani na Mungu ni kitu gani, kisha ukajua wakati wako unapaswa kufanya nini. Lakini maana ya nifanye nini, majibu kila mtu anayo. Majibu yangu yanasema kumwamini Kristo katika maisha yako na kuacha njia zako mbaya ni sehemu ya kuokoka.
Kwa hiyo inamaanisha kwamba bila Kristo hamna Ukristo.
Kuokoka hamna wokovu. Ukristo ni kumkiri kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako,
Kwa maana hiyo anaitwa Mkristo ni mtu ambaye ameokoka.
na ni lazima atambue yeye yuko wapi. Kuokoka tu haimaanishi kusema tu, ni lazima azingatie matendo yake yako namna gani. Kuna matendo mengi, matendo yako, matendo ya uasi, matendo ya ugomvi, matendo ya uasherati, matendo ya ulevi, ya uvuta bangi, yote ni matendo.
Kwa ufupi pengine Ukristo ulianzia wapi?
Ukristo ulianza kwa Bwana Yesu, ndiye mwanzilishi wa Ukristo. Maana maneno anasema ukimwamini Bwana Yesu Kristo katika maisha yako utakuwa umeokoka. Maneno haya tunayasoma katika kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 29 hadi 31. Ukimwamini Bwana Yesu utakuwa umepata wokovu, utakuwa umepona. Lakini pia kuokoka ni lazima ujihoji. Unajihoji kwa namna gani? Matendo yako na maisha yako unayoishi kila siku unayajua. Kwa hiyo lazima uachane na mfumo wa dhambi. Ukiachana na mfumo wa dhambi utakuwa umeokoka.
Hivi kuna mtu ambaye yupo kanisani, inaweza ikawa ni hapa kanisani au inaweza ikawa ni kanisa jingine, ameokoka na anajiita Mkristo, lakini pengine matendo yake si mazuri. Huyu naye tunamweka kwenye kundi gani?
Ameshasema kwamba anajiita ni Mkristo au ameokoka. Mtu huyu hajaitwa Mkristo kwa sababu hajaliamini jina la Bwana Yesu. Analisikia kama ni vazi la kawaida, lakini anakuja kulifahamu vizuri. Ukitoa mfano, Paulo na Sila walipokuwa gerezani walimwomba Mungu na milango ya gereza ikafunguka. Kwa maana kwamba milango kufunguka, maana yake walifungua maisha yao wakaweka kwa Bwana. Na leo Mkristo wa kawaida akishachukua nafasi akayafungua maisha yake, akatengeneza njia yake, akabadilika, amefunguka, gereza liloko ndani yake na mwenyewe anatembea. Na watu wengi wamejifananisha kwa sababu kanisa ni kokoro.
Sasa tunaona sasa hivi makanisa ni mengi, na katika mahubiri unaweza kukuta pengine kuna baadhi ya wachungaji wanakuwa wanaponda makanisa mengine. Hii nayo ikoje katika Ukristo?
Mimi kama mimi nasema ni utoto katika imani. Ukisimama ukisoma Biblia, akisoma mtu mwingine na mwingine akasoma, imani inaonyesha kwamba imani inayomtambua Yesu Kristo kama ni Bwana Mwokozi wa maisha ya watu. Yesu ndio kazi inayomleta duniani. Ukishindwa kutambua habari za Yesu, ukashindwa kujua habari za wokovu, Utabaki ni wa kuwayawaya, ukienda huku na huku, utasoma vitabu vingi. Wapo hata mashetani wanatumia Biblia, wapo hata waganga wa kienyeji wanatumia Biblia, lakini Biblia ya kweli ni inayokubali kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha ya watu.
Kuna uhusiano gani kati ya kanisa na Ukristo?
Ukristo ni watu watatu au ni watu waliokusanyika pamoja na kwa imani moja wakakiri kwamba Yesu ni Bwana Mwokozi wa maisha yao. Na watu wengi wameunda makundi yao na vigenge vyao. Hata wavuta bangi wametengeneza magenge, hata walevi wametengeneza magenge, hata wanaweza kuyaita kama ni madhehebu yao. Lakini Kristo ni dhehebu la kweli ndani ya maisha yako. Ni majibu. Majibu ukiyasema vizuri, wanasema majibu ya kweli ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utakuwa umeokoka. Ukisoma hata Isaya 53 mstari wa 6 utapata habari. Akina Paulo na Sila walipokuwa gerezani wakikiri kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wao, alifungua milango ya gereza. Na mlinzi yule alipokwenda kuangalia akakuta asubuhi gereza liko wazi, alianguka akitafakari, hawa watu walikuwa wameondoka, lakini watumishi wa Bwana hawakuondoka, walisimama kwa sababu ya imani walionayo. Kwa hiyo na leo ukifungua maisha yako, Bwana akatawala maisha, utatoka kwenye mifumo yako ya gereza ulionayo, utabaki na gereza la Yesu.
Kwa hali ya kawaida tunawezaje kumtambua kwamba huyu ni Mkristo wa kweli?
Matendo yanathibitisha. Biblia inasema, kusoma kwenye Ufunuo, sikumbuki kitabu, lakini Ufunuo inasema watafuatana nayo matendo yao, na watu tutawatambua kwa matendo yao. Kila mti wa maembe hauwezi kuzaa machungwa na wala hauwezi kuzaa miba. Matunda ya Mkristo yataendana na matendo yake na imani yake pia.
Sasa wakati tukimalizia kipindi chetu hiki, una neno gani la kumwambia mtazamaji au Mkristo ambaye anatazama kipindi hiki na hata mwingine ambaye sio Mkristo pia?
Na mimi ushauri wangu na maneno yanaposema, kila mtu arudi nyumbani au akae kwenye runinga akifikiri maisha yake, yeye yuko wapi kati na yeye na Mungu yuko namna gani. Hayo magereza yaliyo ndani ya maisha yake akayafungue, akamuite Bwana Yesu akaweze kusimama katika maisha yake ili mioyo yake uwe vizuri. Maana gereza lake ni matendo yake. Akitenda vizuri ana majibu kwa Bwana, ukitenda vibaya ni hukumu kwa Mungu. Kwa hiyo gereza lako ni matendo yako. Rekebisha njia zako, matendo yako vizuri, ufunguke uende mbinguni siku moja.
Asante. Malizia sasa neno kwa viongozi wa makanisa ya Kikristo ambao ndio wanaoongoza roho za Wakristo.
Mimi binafsi niseme mimi ni kiongozi na wengine ni viongozi, lakini kinachotufanya kwamba tuwe viongozi ni utumishi. Utumishi mwema. Wale ambao Yesu aliwasema watumishi wema hulinda kundi la Mungu au kundi lao lisije likavamiwa na mbwa mwitu. Kwa kama kiongozi mwenye kutawanya watu kwa misingi yake, kwa misingi ya maneno yake, kwa kabila zake na tamaduni zake, huyo hafai kuwa mchungaji. Mchungaji mwema hulinda kundi lake. Soma Yohana na pia kwenye sura ya 10 utaona kiongozi ni nani? Mchungaji mwema. Mchungaji mwema ndiye anayehitajika. Si madhehebu wala si mavazi. Mavazi hayatufikishi kufika mbinguni, ni maneno ya Mungu.
Asante. Sasa kama tulivyoweza kuanza kwa maombi, sasa tuweze kufunga kwa maombi mafupi pia.
Na nakushukuru Mungu wetu kwa sababu wewe ni mwema. Libariki Baba neno lako hili, ukapate kuwafungua watu wako waliofungwa katika dhambi, uwafungue minyororo yao na matendo yao yapate kuthibitika kwamba Bwana wewe ni kiongozi wa maisha ya mwanadamu anayekukiri kuwa Bwana mwokozi wake atapata kuokoka. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Amen. Mtazamaji, mpaka hapo tumefika mwisho wa kipindi chetu. Kumbuka kwamba kipindi ni Neno la Uzima ambacho kinakujia kila siku ya Jumapili kupitia hapa Simamia TV. Ulikuwa nami Goodluck Christopher, lakini pia Joseph Balindie kutoka kanisa hili la FPCT tawi la Nzaza, na ameweza kudadavua vyema kabisa kuhusiana na mada yetu ya Ukristo. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vingine ambavyo viko hapa hapa Simamia TV.